Watukufu wa Islamu, jamii ya Kiislamu imepotoka kwa kiasi kikubwa katika zinaa, katika ulevi, kucheza kamari, na sasa hivi hata katika ulaji wa nyama ya nguruwe, kuuza nguruwe, kufuga nguruwe. Katika jiji la Dar es Salaam amesikika binti, watu wakafuatilia ndani ya basi, wakajua kwamba ni Muislamu. Anawaambia wenzake kuacha kula nyama ya nguruwe ni ushamba, ni uzamani. Nguruwe ni mnyama tu kama wanyama wengine. Anawaambia wenzake, njoni nyumbani Jumapili, nitanunua nyama ya nguruwe kiasi cha kilo 2, nitaigawanya katika mapishi yaliyokuwa tofauti tofauti, alafu muonje, mule, muone kama mtaacha nyinyi kula nyama ya nguruwe. Amesikika muuza nyama ya nguruwe katika jiji la Dar es Salaam akisema mwezi wa Ramadhani huo unakuja, mauzo yataporomoka. Watu wakashtuka, wakamuuliza, unauogopa mwezi wa Ramadhani kwa sababu mauzo ya nyama ya nguruwe yataporomoka? Kwani Waislamu wanakula nyama ya nguruwe? Akainama chini ya meza yake, akatoa counter book, akaliweka pale juu ya meza, akafunua ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akawaambia hawa wote ni Waislamu na wengine wao hapa mnawajua, majina yao ndiyo hayo, na pembezoni kuna kila mmoja namba yake ya simu. Ile nyama ya nguruwe inapoletwa hapa hawaji, huwapelekea message na kila mmoja akanijibu, nikapima, nikafungasha, kuna mtu maalum akapeleka majumbani kwao. Hali imefikia hapa kuanzia miaka ya 1980 kurudi nyuma kule na 70 na 60, watoto wa mtaa mmoja wanacheza karibu na majumba yao. Anatokea mmoja anamwambia mwenzake, twende nyumbani kwenu ukanigeie maji ya kunywa. Ikawa mtoto huyo nyumbani kwao wanakula nyama ya nguruwe. Watoto wote wataacha michezo, watashtuka, watamwambia wewe hujui ya kwamba huyu kwao wanakula nyama ya nguruwe. Tazama wazee wetu, wazazi wetu, mashehe zetu, waalimu wetu walivyoweza kuipandikiza vyema dhambi hii ya kula nyama ya nguruwe, kiasi ambacho watoto ilikuwa hata kwenda kunywa maji tu katika nyumba ya watu wanaokula nguruwe walikuwa hawaendi. Lakini hali leo haipo hivyo. Watukufu wa Islamu, Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qurani imewataja mpaka wale bakteria wanaopatikana katika nyama ya nguruwe, na wanasayansi wakafika mahali wakakubali ya kwamba Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanyama wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa halali kuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyati, swala na kadhalika na kadhalika, alivyowaumba ndani ya lile tumbo lao kuna matumbo mengine mawili, matatu, manne, kutegemea Na ukubwa wa yule mnyama. Wanyama hawa wanaitwa double or triple cleaning laboratories. Wana maabara ndani ya tumbo lao. Wanyama hawa wote ambao wanacheua na kwato zao zimepasuka, Mwenyezi Mungu ameweka maabara ndani ya tumbo. Wanapokula wanachokula, kwanza kabla hakijapelekwa katika digestive system kwenda kuchakatwa, kinapelekwa maabara kwenda kukaguliwa, na ukaguzi unakuwa ni masaa 8. Kikishakaguliwa kile alichokula kikionekana ni halali, hakina madhara kwa mwanadamu, anacheua, ndio anakuja anakitafuna. Usiku ukienda katika banda la ng'ombe, mbuzi, kondoo, unamkuta anakula, na pale chini hakuna majani. Anakula nini? Ni kile alichokula mchana kilipelekwa kwanza maabara kwenda kukaguliwa. Sasa hivi ndio kinarudishwa, kimeonekana kinafaa, hakina madhara kwa mwanadamu, ndio anakitafuna. Akishakitafuna kinaenda kuingizwa katika digestive system, katika mashine ya kukichakata. Kikishachakatwa pale, itapatikana haja kubwa na ndogo zinatolewa nje. Kile kilichopatikana pale ndio kinaingizwa katika mitochondria kwenda kumjenga ili akue, anawiri, arutubike, awe na afya iliyokuwa njema. Mlaji atakayekula nyama la kundi hili anakula nyama iliyokuwa safi, haina magonjwa.
Sallu ala Nabi.
Allahu akbar. Wakawachunguza ndege wote waliokuwa halali kuliwa, kuku, bata, kanga, kware na kadhalika na kadhalika. Wakaja wakaona ndani ya tumbo lao kuna matumbo mengine mawili. Kuna tumbo linaitwa glandula na lingine gedhara. Matumbo haya yanakuwa ni maabara. Wanachokula kwanza kinapelekwa maabara, kinakwenda kukaguliwa, na ukaguzi ni masaa 8. Kikionekana kwamba hakina madhara kwa mwanadamu, ndiyo kinapelekwa katika digestive system, kinakwenda kuchakatwa. Kikichakatwa inapatikana haja kubwa na ndogo zinatolewa nje. Kile kilichochujwa ndiyo kinakwenda kumjenga sasa, ili akue, anawiri, arutubike, astawi, awe na afya iliyokuwa njema. Mlaji atakayekula kundi hili la ndege anakula nyama iliyokuwa safi. Kwa hiyo hata kama kuku atakula kinyesi cha mwanadamu, hakiingizwi katika digestive system, kitazuiwa kule maabara. Walipokuja kumkagua nguruwe na kumfanyia utafiti, wakamkuta ana tumbo moja tu, na anachokula anatumia masaa 3 tu kukiyeyusha. Nguruwe hana chujio. Baada ya masaa 3 alipita jalalani asubuhi, akakuta mzoga wa mbwa au paka au kitu chochote kichafu, akila. Baada ya masaa 3 alichokula kinakuwa ni sehemu ya nyama yake. Akichinjwa, mlaji wa nyama ya nguruwe akila, anakuwa amekula na kile alichokula yule nguruwe. Nguruwe ana wadudu ambao hakuna kiumbe yeyote katika viumbe aliyowaumba Mwenyezi Mungu mwenye wadudu hao. Nguruwe ana wadudu kama vile tapeworms, round worms, hookworms, Fasciolopsis buski, Paragonimus, Clonorchis sinensis, Encyclothrix, Rhizophethyle, Ancylostoma duodenale, Necator americanus, Trichina spiralis, na mnyoo wake unaitwa trichinosis.
Allahumma salli.
Hawa ni wadudu wanaopatikana katika nyama ya nguruwe, na wadudu hawa wana tabia, wengi wao, ya kujigeuza kutoka kwenye hali moja kwenda katika hali ya pili. Nguruwe ana mdudu anaitwa Balantidium coli. Huyu ikiingizwa ile nyama katika jiko inapikwa, ule moto hata uwe sentigredi ngapi, anajibadilisha, anatengeneza size gamba ili aweze kuishi kwenye moto, hafi. Mlaji wa nyama ya nguruwe akila anakwenda kumla na huyo mdudu. Wadudu wake wengi wana tabia hiyo. Wamefanya tafiti, kwa nini mende ndani ya makaro joto lile kubwa, mbona hafi? Wakaja wakagundua kwamba mende anajitengenezea dawa, anajipaka ili aweze kuishi ndani ya lile joto. Kwa hiyo akiwepo mule kama yuko ndani ya air condition, hapati madhara. Sasa wadudu wengi wa nguruwe wana tabia hiyo. Nguruwe hana haya, nguruwe ni katili. Chakula unachokula protini zake ndizo zinazokwenda kujenga sel za mwili wako. Ukila kitu kichafu, mwili wako, seli zako zitajengwa kutokana na kile ulichokula. Sasa hapa ndipo unapojengeka katika ubaya. Ukila kitu kibaya, ukila kitu kichafu, unajengeka katika kitu kichafu. Ukila kitu kilichokuwa najis, unajengeka katika unajisi, kwa sababu mwili unapofanya kazi, seli zinakufa na zingine zinaharibika, zinakarabatiwa zilizoharibika na zinatengenezwa mpya kufidia zile zilizoharibika kwa kutokana na kile ulichokula. Mlaji wa nyama ya nguruwe, seli zake zitatengenezwa kutokana na nyama ya nguruwe. Kwa nje unamuona huyu ni mwanadamu, kwa ndani ni nguruwe. Utarithi tabia za kinguruwe. Moja katika tabia za kinguruwe, hana haya. Mwanadamu amepambwa na Mola wake katika kiwiliwili chake kwa tabia iliyokuwa tukufu njema na kuwa na haya. Ulaya huko unaweza kumkuta mcheza mpira mkubwa, mcheza sinema mkubwa, tajiri mkubwa, akasimama katika television akaitangazia dunia, akasema mimi shoga. Hana haya, ameathiriwa na nyama ya nguruwe, haoni haya. Mimi shoga, dume zima linasema hivyo. Ni athari ya nyama ya nguruwe, kutokuwa na wivu. Wazungu wana tabia ya kubadilishana wanawake. Mke wangu mimi nakupa shekhe, wa kwako unanipa mimi. Tupo kwenye ukumbi wa dance, nimeshika kiuno cha mke wako na wewe umeshika kiuno cha mke wangu. Amelala kwenye bega langu na mimi mke wangu amelala kwenye bega lako. Tunazunguka kwenye ukumbi wa dance. Huku utakubali? Ni athari za nyama ya nguruwe.